Ni Hekima Online TV, tupo kanisa la Petro na Paulo ambalo linapatikana Likonde Seminari, Jimbo Katoliki la Mbinga. Hapa tunazungumza na mapadre ili waweze kutolea ufafanuzi kuhusiana na ajali ya moto ambayo imetokea jana kuamkia leo katika eneo hili la kanisa la Petro na Paulo. Karibu tuweze kuzungumza nao ili tuweze kujua machache ambayo wao waliweza kuyashuhudia usiku wa jana kuamkia leo. Karibu tuungane sote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pole sana kwa ajali ya moto ambayo mmekutana nayo.
Asante sana.
Kwa majina baba unaitwa Padre?
Mimi naitwa Padre Theophil Kapinga na ni makamu gombera katika seminari ya Likonde.
Tukio la moto la jana kuamkia leo unalizungumziaje, na ulikuwepo katika eneo ambalo moto unateketeza kanisa baadhi ya sehemu?
Nilikuwepo katika eneo, katika maana kwamba kunako saa 5 kasarobo nikiwa bado ofisini na wahudumia vijana, nilisikia kelele kutoka vijana, na kwa kawaida muda huo unakuwa ni muda wa utulivu, katika maana kwamba vijana wanalala na hivi wanakuwa wametulia, wanapumzika. Lakini niliposikia kelele nikasema hicho ni kitu gani? Na mara vijana wakawa wanafika wakikimbia. Nikaona hapa ni tukio ambalo sio la kawaida. Walichoeleza kwa haraka, kwa sababu ni vijana wadogo, sema baba, kuna moto kanisani. Mara nilitoka kwa haraka kanisani kule ofisini na kuangalia, nikaona kweli moto ule ulikuwa mkubwa sana. Maeneo yaliyoathirika ni sehemu inayoitwa sakristia. Hiyo ni sehemu ambayo vifaa vya kanisa kwa maana ya uadhimishaji wa sala, liturujia na kadhalika vinatunzwa, yani mavazi, vifaa na kadhalika vinatunzwa, na pale ndipo na hapo ndipo ambapo mhudumu wa liturujia kwa maana ya padri na wale wasaidizi wake ambao wanaitwa ministranti wanajiandaa kuvaa yale mavazi na kadhalika. Hivi sehemu hiyo inayoitwa sakristia ndio iliyoathirika kwa kiasi kikubwa. Tunamshukuru Mungu kwamba hakuna majeruhi walao kwa kipindi chote, na kazi yote ya uokozi iliyofanywa hapakuwa na majeruhi yeyote yule. Hii ni jambo la kushukuru sana. Hivi kama wote mnatoka salama jinsi hii, maana yake ni jambo la kushukuru.
Mara ngapi kanisa yamewahi kutukia matukio kama hayo, na kama yaliwahi kutukia ni matukio ya aina gani, labda madogo madogo tofauti na moto?
Katika kumbukumbu yangu, kumbukumbu ya uwepo wangu hapa, hili ni tukio la kwanza na pekee, katika maana kwamba hapajawa na tukio jingine linalolingana kama hilo la kuleta taharuki. Sikumbuki.
Unaweza ukatuambia chanzo cha moto ni nini hasa kutoka kwa vijana wako ambao walikupa taarifa kwamba baba, kanisa linaungua?
Hatuwezi kuwa na hakika, tunaweza kubahatisha, lakini kwa kuwa sasa imetokea hivyo, tuache kwanza, tuendelee kufanya uchunguzi na chanzo kitakapobainika basi tutakieleza.
Ndugu jamaa na wananchi, lakini vile vile Wakristo mbalimbali ambao walikuja kushuhudia hapa na kuwasaidia kuzima moto, unawaambia nini?
Hao ninacho kwanza kabisa ni kuwashukuru. Kumekuwa na wadau mbalimbali ambao wamesaidia. Kwanza kabisa majirani Alafu pili, serikali yetu ya kijiji na wanausalama wa kijiji chetu. Tatu, watu kutoka wadau mbalimbali kutoka ofisi zetu, tukizingatia kwamba hapa ni katika ni halmashauri, makao makuu ya halmashauri. Hivyo wale wahusika wakubwa walifika, tukianza na polisi ambao ndio kazi yao ni hiyo, walifika na kutekeleza majukumu yao, licha ya watu wengine wa ofisi mbalimbali za halmashauri na wengine kutoka pia makao makuu ya wilaya Mbinga, nao pia walionekana kwenye tukio na kutoa usaidizi unaotakiwa.
Moto ambao umeweza kuteketeza maeneo baadhi ya kanisa, unaweza kutukumbusha ulidumu kwa saa ngapi?
Ule moto umedumu kwa takriban saa 6 hivi hadi mwisho tulipofika kufifisha kabisa ni karibu saa 6. Japo mwanzoni ulikuwa mkubwa sana, lakini baadaye polepole hadi kufika saa 6 ulikuwa umefifia kabisa.
Wanafunzi na walimu kisaikolojia wako sawa au bado inawaathiri tukio ambalo wameliona na kulishuhudia baadhi?
Athari ipo katika maana kwamba leo kimsingi ni siku ya kawaida ya masomo, lakini hadi sasa hata kama pana utulivu katika maana kwamba moto umeshazimwa na nini, hatuwezi kuendelea na ratiba ya kawaida, tukizingatia kwamba kwanza kila mmoja anajaribu kutafakari na kubadilishana na wengine taarifa mbalimbali kuhusu tukio hili.
Waamini wa Jimbo Katoliki la Mbinga na Wakristo wote ambao tunao kwenye jimbo letu Katoliki la Mbinga, unawaambia nini kuhusiana na kanisa hili ambalo limeweza kuathirika baadhi ya maeneo, ili wao waweze kuliombea kanisa liweze kurudi kwenye hali ya kawaida na tuweze kupata adhimisho la misa takatifu kila Jumapili na siku za wiki?
Kwanza kabisa ninachoweza kuwaeleza ni kwamba watulie, tupo salama ya hatari zilizo katika kanisa letu. Kanisa letu limebahatika kuwa na mifumo miwili, katika maana kwamba makanisa ya zamani yalikuwa na altare nyingi, na kwa jinsi hiyo mapadri walikuwa wanaadhimisha misa kila mmoja peke yake, sio misa za pamoja ambazo zinaitwa concelebration, katika maana kwamba mapadri wanakuwa pamoja. Kumbe wakati ule kila mmoja alikuwa anaadhimisha peke yake. Hapa tupo kwenye altare kama nilivyosema kwamba tuna altare kadhaa, na hii ni altare nyingine ambayo ni altare ya mashahidi wa Uganda. Tunawapa heshima ya pekee, na hivi sisi kama seminari na ambao tunasaidia uinjilishaji, hao watakatifu wanapata heshima ya pekee. Eneo hilo ni eneo la sakrastia kama nilivyoeleza pale awali, na ndilo eneo lililoathirika kwa vikubwa, katika maana kwamba vitu vyote vilivyokuwa hapa ndani vimeteketea kwa moto. Basi kama inavyoonekana hapo katika fungu hili hapa kuna vinara vya mishumaa, vinara vya mishumaa tunaweza kuona katika nini, kuna vinara vya mishumaa. Alafu pia kuna chetezo, alafu kuna vyombo vya maua, vyombo vya maua, katika maana kwamba kuna vyungu, hivi ni vyombo vya maua, hivi ni nani?
Vinatengenezwa na sisi wenyewe humomo kirahisi tu. Lakini pia chombo kinacholingana na hicho ni hiki hapa. Hivyo vyote kazi yake kubwa ni kuwekea maua kwa ajili ya mapambo wakati kanisani, na hasa kwa namna ya pekee wakati wa liturujia. Lakini pia kuna vinara vya mishumaa ambavyo kwa kuwa vimevunjika huwezi kupata picha yake halisi. Huwezi kupata picha halisi. Kuna hivyo, lakini pia kuna aina nyingine kama vile, lakini vyote vina joto na nini na kadhalika na kadhalika.
Naona ina moto sana.
Ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali ambavyo vimeharibika kama inavyoonekana hapa.
Hivi nadhani
Sio rahisi kuvishika na kunini.
na tunatoa.
Lakini walau picha halisi inaonekana. Hiki ni chumba kwa ajili ya vijana wa altare ambao wanaitwa ministranti. Hivi hapa wanatunza mavazi yao na vifaa vingine vinavyotumika nao wakati wa liturujia. Wakati wananiambia walikuwa wamemaliza kipindi cha sala za usiku, katika maana wanasali saa 4, saa 4 kamili wanakuja kumaliza, wanamaliza siku kwa sala za usiku, na baada ya hapo wanaenda moja kwa moja kulala. Hivi baada ya kutoka kanisani na kwenda kulala, ndipo baada ya kitambo tukio hilo lilivyoarifiwa kwamba kuna tukio kama hilo na kuonekana moja kwa moja kwa moto ule uliokuwa umejitokeza kwa kishindo. Mimi naitwa Padre Theophil Kapinga.
Naam, mtazamaji wa Hekima Online TV, tumezungumza na Padre Theophil Kapinga ambaye yeye ametolea ufafanuzi wa mazingira ya kanisa ambayo yameweza kuathirika kwa ajali ya moto, lakini ametolea ufafanuzi wa vitu vingi sana ambavyo kama tulivyoanza kanisa, ndani ya kanisa mpaka hapa tulipo kwenye chumba hiki cha Mamistrant ambako wao walikuwa wanabadilishia nguo na kuweza kutengeneza mazingira mengine kwa ajili ya adhimisho la ibada ya misa takatifu. Pole kwa ajali ya moto, lakini hongereni kwa kuweza kuokoa baadhi ya vitu.
Asante sana kwa kutupa pole. Mungu ametusaidia. Mimi naitwa Padre Christopher Theodat Mapunda ambaye ndio rekta au gambera wa seminari, yaani mkuu wa shule kwa maneno mengine. Wakati tukio linatokea, mimi taarifa nilipata nikiwa uaskofuni Mbinga, nikiwa safarini kutoka jimbo la Njombe katika parokia ya Matola ambako nilikuwa nimeenda kwa ajili ya mazishi ya Padre Arnold Ngole. Mimi nilikuja usiku ule ule na toka nilipofika sikuondoka hapa kanisani mpaka kitu kama vile saa 4 ya asubuhi ndipo nilipoondoka. Nilitupa tu begi nikaja hapa na kushiriki katika matukio yote. Mimi nawashukuru sana na nawapongeza kwa sababu nilichosimuliwa baada ya kufika usiku ule ni kwamba wao ndio walioondoa mabenchi alafu na vitu vingine kwenye holi la kanisa kuu, lakini kutoka sakristia hakuna kilichookolewa. Jeshi la Zimamoto kwa kweli ninawashukuru sana. Kwa kweli haukupita muda mrefu jeshi la polisi walifika, na wakati wanafika mimi nilikuwepo na niliwapokea, na moja kwa moja walifika kwenye tukio, wametusaidia sana sana. Hivi ninawashukuru sana, nawashukuru sana. Ushirikiano ni kitu muhimu sana na utoaji wa taarifa mapema ni kitu muhimu sana. Taarifa ambazo zimesambazwa zisizo rasmi, hizo basi zichukuliwe tu kama taarifa ambazo watu walikuwa wanatoa katika mahangaiko. Lakini kwa mimi niliyeshuhudia na niliyekuwepo hapa usiku mzima, nasema taarifa rasmi ni hizi tulizozitoa ambazo nimezishuhudia.
Kwa majina naitwa Brother Anton Jeremia Ngalaba OSB, ni mwanafunzi Wa Likonde Seminari kidato cha 4. Mnamo jana usiku wa kuamkia leo majira ya saa 5:15 ilitokea ajali ya moto. Wanafunzi asilimia karibia 95 tulikuwa tumekwisha kupumzika. Baada ya tukio hilo kuonekana moto unawaka, walikuja kuniamsha mojawapo mimi mwenyewe. Na mimi nilichokifanya nikawatoa eneo la tukio, nikawasogeza kwenda pembeni kuepusha zisize zikatokea ajali zingine. Baada ya hapo nikachukua hatua, nikamfuata makamu wa rekta aliyekuwa ofisini kwake. Baada ya hapo nikawafuata spirituality ambaye ni baba wa kiroho wa Likonde Seminari, Father James Turuka. Hatua ya kwanza tuliyoichukua ni kwenda kufungua kanisa, milango ilikuwa bado imefungwa. Baada ya kufungua, hatua iliyofuata tulikimbia sakarastia kwenda kuangalia mavazi kwa ajili ya misa takatifu. Kwa bahati mbaya tulikuta tayari moto ule umeshashika yale makabati, yameshaanza kuungua. Hatua ya pili tuliyokuja kuchukua, tukaenda kuondoa Ekaristi takatifu kwenye tabernakulo tukaihamisha. Baada ya hapo tukawaamuru wanafunzi watoe mabenchi yote kanisani. Baadaye tukagonga kengele kuashiria hali ya hatari, ambapo moto huo kwa majira ulianza kuwaka saa 5:15.